Kwa jina naitwa Hassan Abdurrahman Saidi, kocha mkuu wa timu ya Kipanga Sports Club. Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande zote mbili, hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wenzetu walikuwa vizuri zaidi, lakini baada ya mitego yetu kuiweka tumeweza kuwaadhibu kwa makosa ambayo waliyofanya dakika za mwisho.
Unahisi labda timu pinzani leo ilikuwa dhaifu sehemu gani?
Si dhaifu, walikuwa vizuri sehemu zote kikweli. Sehemu zote.
Uzuri wa timu yako kwa leo labda ilikuwa iko wapi?
In defending, ilikuwa katika nzuri katika defending, umecheza kwa nidhamu, tukaweza kupata matokeo.
Mchezo kiujumla, licha ya kupata matokeo, huu ndo mchezo ambao ulitarajia ama ilikuwaje?
Tulitarajia kupata ushindi kwa sababu ni mechi ya mwanzo, na wao vile vile walitarajia vile vile wapate ushindi.
Mbinu ambazo uliwafundisha wachezaji ndizo ambazo wamekuja kuzitumia?
Kiasi tu umetumia, kuna time wachezaji wetu wanakuwa wanapotea, kuna time wanapotea, kuna time ukiwakumbusha inakuja. Kama mwisho imekuja kama mbili tatu kwa kunielewa.
Unawaambia nini wanakipanga ambao wanakuja kuiangalia timu yao mechi inayofuata?
Wazidi kuisupport timu. Timu inataka support yao ili isonge mbele.
Unadhani kwa uchezaji huu tunaweza kwenda kufanya vizuri kimataifa?
Ndio tupo katika changamoto pia hiyo. Tunaweza kufanya vizuri vile vile kwa sababu itakuja na mechi ya kimataifa, uchezaji wake unakuwa tofauti kidogo na ligi.
Hii ndo first 11 yako ama kuna wachezaji wale key players ambao wapo nje?
Wapo wengine wako nje, wengine wamo ndani, kwa sababu hata mechi ya mwanzo nilivyocheza na leo kidogo nimebadilisha. Sio
Wazanzibari kiujumla unawaambiaje kuelekea maandalizi ya kwenda kimataifa?
dua zao tu.